Ona katika hotuba yangu nilivyowashukuru, wakasema walinijua hadi Wizara ya Elimu. Niliagwa Wizara ya Elimu, sasa nimeagwa katika chuo.
Sikuamini na wala sikutegemea kunipendekeza na kuniteua kwenda kuagwa niseme kitaifa katika Wizara ya Elimu hii. Nakushukuru na kupongeza sana tena sana. Yaani kwa Waha tunasema uibeleho. Uibeleho mawe wanje wakazuru nkunu. Kwa kweli sikutegemea na wala sikuamini. Siku ile nilipofika usiku kama wa leo, baada ya kupata zawadi na sherehe ilikuwa kubwa, yaani nilihisi kuchanganyikiwa kwa sababu mimi ndio niliwakilisha vyuo vyote nchini. Yaani hili ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba kwa kweli mkuu wa chuo una upendo wa ajabu. Nishukuru na niendelee kukushukuru. Kwa hiyo mimi niwashukuru tu wafanyakazi wenzangu, wakufunzi wangu kwa kunifundisha, kwa kunielekeza jinsi ya kuishi. Niombe pia nimshukuru mwenzangu, mke wangu, wakati wote wa shughuli hizi aliniombea, alipenda kuniombea na aliendelea kuniombea, maana hizi kazi nazo zina matatizo. Naomba nikushukuru kwa hilo mke wangu.
Mzee Kashamba, nimefika hapa 2020. Naweza kusema ulifanya kazi kwa uhodari mkubwa, na unaponiambia mimi kwamba uliitwa, walichujwa watu wengi, na siku zote wanasema wewe unaweza ukaona kwamba labda mkuu wa chuo ndo anayekuona. Hapana, wanakuona wengi, na wakati mwingine unaweza yaani ukiona mimi haheri usijionyeshe, kwa sababu ambao unatakiwa kuwaonyesha ni hawa walio nyuma yako. Kwa hiyo wewe unaweza ukasema kwamba labda mkuu wa chuo kaniona. Hapana. Tulipeleka kwa mfano majina ya vyuo vyote 35. Tulipeleka majina yale, lakini mimi kuna mtu mmoja tu akanidokeza kwamba kuna mwanachuo aliwahi kusoma hapa. Kwa jinsi ambavyo ulifanya kazi yako, alikuwa anasema kabisa, nilimuona mzee Kashamba kweli alikuwa na deserve, alituhudumia vizuri sana, alikuwa ni mfanyakazi hodari. Kwa hiyo wakati mwingine unapofanya kazi, usifanye kazi labda kwamba mkuu wa chuo akuone au makamu mkuu wa chuo akuone. Fanya kazi watu wote wakuone, kwa sababu utendaji wa kazi haupimwi na mtu mmoja, unapimwa na watu wengi. Wanaweza wasije kuniuliza mimi, lakini wakauliza mwanachuo, je, mzee Kashamba yukoje? Wanaweza kauliza hata dereva, tena dereva au wanachuo au hata masekretari ambao unaweza tukasema labda hawa watanifanya hawawezi kunisemea lolote, wale ndio wanaosema. Kwa hiyo tunapotenda kazi tusiangalie kwamba labda nafanya kazi fulani anione, lakini wewe ulionekana na ukufanya kazi kwamba ili uweze kuonekana labda na wakuu wa vyuo wote wameweza kupita. Lakini kuna mwanachuo mmoja alimaliza kama sikosei 2006, aliniambia kwamba mzee yule alideserve. Sasa huwezi jua labda yule ndiye aliyekusemea au kuna watu waliokusemea, kwa sababu kati ya vyuo 35 ulionekana wewe. Kwa nini uonekane wewe? Siku zote wanasema hata tunapoomba unaweza ukasema kwamba huwa tunaomba tunamwambia Mungu niinulie watu wa kunisemea. Kwa hiyo inamaanisha kwamba kuna watu waliweza kuinuka kwa ajili ya kukusemea. Kwa hiyo uhodari wako wa kazi ndio uliokupeleka kule, sio mimi. Utendaji wako wa kazi, ulifanya kazi kwa kujituma na kujitoa. Kwa hiyo utendaji wako wa kazi naweza kusema ndio uliokuinua wewe. Kwa hiyo niombe kwamba pamoja na kwamba umestaafu, naweza Unakosa busara zako, lakini naamini huko mtaani watu wanasema, naamini wewe unayaendeleza haya uhodari wako wa kazi na utendaji wako wa kazi, kwa sababu utendaji wa kazi hata siku moja huwa ukomi. Uhodari unakuwa vile vile kwa mtu ambaye ni hodari. Naamini hata huko mtaani wanafurahia uhodari wako wa kazi, na naamini bado unaendelea kuwa barua inayosomeka vizuri. Lakini pia tunamshukuru Mungu kwa ajili yako kwa kukupa nguvu. Umestaafu ukiwa na nguvu. Naamini hata sisi tutaweza kufikia hatua kama ya kwako, kwa sababu ni wachache sana. Mungu kakupendelea, kakupa umri na kuhakikisha kwamba umeweza kustaafu kwa muda ule. Ni wachache sana ambao wameweza kupata neema hii. Kwa hiyo tunaamini hata sisi uendelee kutuombea ili tuweze kufikisha miaka kama yako na tustaafu tukiwa na nguvu na afya njema.
Mtazamaji wa Wajina TV, siku ya leo ni siku ambayo Mzee Kashamba amefanyiwa sherehe ya kustaafu. Siku ya leo tunaona wafanyakazi pamoja na mkuu wa chuo wamekufanyia sherehe.
Ndio.
Una neno gani la kuzungumza?
Zaidi ya furaha sina, nafurahia tu wenzangu kuniaga. Hapa nimekaa kama miaka 24. 24 nikiwa nafanya kazi eneo mbalimbali, lakini muda mrefu ilikuwa ni jikoni.
Pengine una neno ambalo ungependa kuzungumza kwa ajili ya wanaobaki hapa chuoni?
Na wanaobaki hapa chuoni wachape kazi bila manunguniko, bila lawama, wajitume. Kwa sababu unaona katika hotuba yangu nilivyowashukuru, wakasema walinijua hadi Wizara ya Elimu. Niliagwa Wizara ya Elimu, sasa nimeagwa katika chuo. Kwa sababu ya bidii ya kazi na hodari. Nawatakia hayo wayatekeleze katika chuo hiki.
Nipe moment, simama kidogo. Leo, siku ya leo ni sherehe ya baba yako. Una maneno gani ya kuzungumza kwa ajili yake?
Ndio. Kwanza mimi nampongeza sana kwa kuweza kumaliza shughuli yake salama mpaka kustaafu. Hapa katikati kumekuwa na misukosuko mingi, lakini yeye ameweza kuivuka mpaka leo hii tunamfanyia sherehe kastaafu. Kwa maana hiyo amepita hatua nyingi sana mpaka leo hii tunamuaga. Kwa hiyo ni jambo la furaha.
Leo ni siku nzuri, tumeona baba yako ametunukiwa sasa na ameweza kufanyiwa sherehe. Una neno gani la kuzungumza?
Yaani sina neno zaidi ya kuzungumza, yani na furaha kubwa sana. Yaani na furaha nashindwa kuzungumza.
Neno ungependa kumwambia nini baba?
Kwanza napenda kumpongeza kwa kufanya kazi na kuweza kuhitimisha salama, kuingia mtaani. Pia nampongeza kwa sababu ameweza kuihudumia familia kupitia kazi hii.
Ni jambo jema sana kwa sababu ni wachache sana ambao wanatamani kustafu lakini hawafikii umri wa kustafu, lakini yeye ameweza kufikia. Kwa hiyo nampongeza sana mzee Kashamba.
Wajifunze nini wafanyakazi ambao wanabaki hapa kutoka kwa mzee Kashamba?
Ya msingi ni kuyaishi yale ambayo mzee Kashamba aliyaishi ili waweze kujifunza zaidi. Maisha ya Kashamba lazima wafuate yale ambayo Kashamba ameyazungumza. Wakiishi hivyo wanaweza kafikia kama mzee Kashamba.
Namzungumziaje mkuu wa chuo cha ualimu hapa Kasulu mjini?
Ya huyu mkuu wa chuo cha walimu Kasulu au Kasulu TTC ni mama mmoja mwenye maono makubwa sana. Mama anayependa watu, mama anayependa maendeleo. Ameibadilisha Kasulu TTC ya kutoka ilivyokuwa chini kabisa katika nyanja za michezo, sanaa, burudani na taaluma. Kwa hiyo ni mama mwenye roho ya pekee na uwezo wa pekee sana.
Kama mama ataendelea kuwepo hapa kama mkuu wa chuo, unakiona wapi chuo miaka 10 ijayo?
Ya, tunatarajia chuo cha Kasulu TTC Kitafika mbali sana. Kitafika mbali sana kwa sababu mama ana maono ya mbele sana. Kwa hiyo ni mama ambaye tunajua chuo hiki hapa kitafika mbali sana kama kiendelea kuwepo.